Alaikum mwanafunzi mtazamaji, karibu katika somo letu la leo. Iwapo wewe ni mgeni, jina langu mie ni Nana Edna na nitakuelekeza katika somo la Kiswahili. Kwa hivyo leo tutaangazia vitenzi kutokana na nomino. Vitenzi kutokana na nomino, tunaunda vitenzi. Kwa hivyo ninatumaini kuwa unaelewa nomino ni nini. Tukasema nomino ni jina la mtu, jina la kitu, jina la hali, jina la mahali au jina la dhana. Nacho kitenzi ni neno linaloonyesha kitendo. Kwa mfano unaposema soma, imba, cheza, hivyo ni vitenzi. Je, tutawezaje kuunda vitenzi kutokana na nomino? Kumbuka tumesema nomino ni jina la mtu, ni jina la mahali, ni jina la kitu, ni jina la hali au dhana. Kwa mfano tukija katika jedwali hili tutasema tuna nomino hapa na tunaunda kitenzi. Kwa mfano tuna mwashi. Mwashi ni nani? Mwashi ni mtu ambaye anajenga nyumba kwa mawe. Mwashi ni mtu ambaye anajenga nyumba kwa mawe. Kwa hivyo kitenzi kitakuwa ni aka. Mwashi anaaka. Mwashi anaaka. Ehe. Mpanzi ni nani? Mpanzi ni mtu anayepanda. Kwa hivyo hizi ni nomino. Mpanzi, mtu anayepanda mbegu kwa mfano. Kwa hivyo mpanzi anapanda. Mpanzi panda. Msasi, msasi anasaka. Msasi anasaka. Mpishi anapika. Kitendo ni pika. Mkulima analima. Mkulima analima. Kwa hivyo tunaunda vitenzi kutokana na nomino, na tumesema kitenzi ni neno linaloonyesha kitendo. Kwa hivyo tunaposema mwashi anaaka, kitendo chake ni kuaka. Ikiwa ni mpanzi anapanda, ikiwa ni msasi anasaka, ikiwa ni mpishi anapika, ikiwa ni mkulima analima. Je, tuendelee kuangalia jinsi tunaweza kuunda vitenzi kutokana na nomino. Haya, nambari ya 6 tuna nomino kitenzi, nomino kitenzi. Limbuka. Limbuko, limbuko ni hali. Limbuko ni hali. Limbuko ni mahali. Limbuko ni mahali, kwa hivyo limbuka, limbuka. Limbuko mahali, nomino, limbuka kitenzi. Mkwezi ni mtu anayekwea. Kukwea ni kupanda. Kwa mfano anakwea mlima, anakwea mti na kadhalika. Kwa hivyo mkwezi anakwea, mkwezi anakwea. Mchezo unachezwa, mchezo unachezwa. Kwa hivyo mchezo cheza. Vile vile tunaweza kusema mchezaji ambaye ni mtu, mchezaji ambaye ni mtu, kwa hivyo itakuwa ni cheza kitenzi. Mfinyanzi, huyu ni mtu ambaye anaunda vitu kutokana na udongo, kwa hivyo anafinyanga. Mfinyanzi anafinyanga, kitenzi finyanga. Hija, hiji. Hija ni hali ya kuomba, kwa hivyo ambaye ana hali ya kuhija anahiji. Mtu anaenda msikitini kuhiji. Huzuni, mtu akiwa na huzuni, hii ni hali na ni nomino, kwa hivyo kitenzi kitakuwa ni huzunika. Huzuni, huzunika. Agizo, unapewa agizo, kwa hivyo anayetoa agizo anaagiza. Agizo, agiza. Bezo, beza. Bezo ni dharau, kwa hivyo bezo, beza. Msusi ni mtu anayesuka nywele. Anayesuka nywele tunamuita ni msusi. Kwa hivyo msusi anasuka, kitendo ni suka. Msusi suka. Mdeni anadai. Mdeni anadai deni. Mdeni anadai deni. Mwizi anaiba. Mwizi iba. Mlinzi linda. Mlinzi linda. Mcheshi cheka. Mtu ambaye ni mcheshi anacheka ama anachekesha. Kwa hivyo kitendo pale ni cheka. Mpagazi ni mtu ambaye anabebea watu mizigo, kwa hivyo anapagaa. Mpagazi anapagaa, anapagaa. Apizo ni apiza. Apizo, apiza. Kwa hivyo Hivi ndivyo tunavyounda vitenzi kutokana na nomino. Tunaunda vitenzi kutokana mifano katika sentensi, mifano katika sentensi. Kwa mfano, mfano wa kwanza tunasema wakulima walilima kilimo cha pareto. Wakulima walilima kilimo cha pareto. Tunapoainisha maneno haya, wakulima ni aina gani ya neno? Hii ni nomino. Walilima, hiki ni kitenzi. Kilimo ni nomino kuonyesha hali. Cha ni kiunganifu a, kivumishi cha a unganifu. Pareto ni nomino. Pareto ni nomino. Kwa hivyo kutokana na kitenzi, kutokana na nomino wakulima tunapata kitenzi lima. Vile vile kutokana na nomino kilimo tunapata kitenzi lima. Wakulima walilima kilimo cha pareto. Kwa hivyo kilimo lima, mkulima lima. Mfano wa pili, wanaoiba wakome wizi wao. Wanaoiba wakome wizi wao. Tunapoainisha maneno, wanaoiba, aina gani ya neno? Kitenzi. Ehe, kisha wakome kitenzi, wizi nomino, wao hiki ni kivumishi kimilikishi. Kwa hivyo wanaoiba wakome wizi wao. Kutokana na nomino wizi tunapata kitenzi iba. Kutokana na nomino wizi tunapata kitenzi iba. Mfano wa tatu, najua una ujuzi mwingi. Najua una ujuzi mwingi. Ehe, najua aina gani ya neno? Kitenzi. Una kitenzi, ujuzi nomino, mwingi kivumishi cha idadi. Idadi gani? Idadi isiyodhihirika. Najua una ujuzi mwingi. Kwa hivyo ujuzi, kutokana na nomino ujuzi tunapata kitenzi jua. Najua, ujuzi, jua, ujuzi, jua. Mfano wa nne na mfano wetu wa mwisho, Walt ameimba wimbo mzuri. Walt ameimba wimbo mzuri. Kwa hivyo tunaainisha Walt aina gani ya neno? Nomino. Ameimba ni kitenzi, wimbo ni nomino, kisha mzuri ni kivumishi cha sifa. Sifa gani? Sifa ambishi. Kwa hivyo kutokana na nomino wimbo tunapata kitenzi imba. Wimbo, wimbo mzuri wenye sifa. Kwa hivyo anaimba, anaimba. Kwa hivyo wimbo imba, wimbo imba. Na hivyo ndivyo tunavyounda vitenzi kutokana na nomino. Kwa hivyo natumaini umenufaika kutokana na kipindi chetu cha leo. Kipindi kifuatacho tutaangalia jinsi ya kuunda vivumishi kutokana na nomino. Usikose. Kwa hivyo kwa heri ya kuonana.